Gospel Fest.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Berta Solomon Mwagisa, mama mchungaji wa kanisa la Galilaya TAG Ngaramtoni. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na ninapenda kuwakaribisha ndugu zangu Wakristo wenzangu wa makanisa aina mbalimbali kwenye maombi yetu ya alfajiri. Tarehe 2 tutazindua maombi rasmi ya alfajiri. Pamoja na kwamba tunaendelea na hayo maombi, lakini tumeona tuzindue rasmi kwa Tanzania nzima. Hayo maombi yataanza alfajiri ya tarehe 2 mpaka tarehe 4, na tutakuwa na masomo rasmi tutakavyofundisha ili kwamba ujue tutakavyoendelea namna gani. Kichwa chetu cha ujumbe ambacho tutachotembea nacho ni kwamba ili sasa kwa njia ya hekima, kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna mbalimbali ijulikane katika falme na katika mamlaka, katika ulimwengu wa roho. Hilo ndilo neno ambalo tunasimamia katika hayo, kwamba kanisa ndilo linaloweza kutangaza jambo lolote ambalo linatakiwa lifanyike, ama katika ulimwengu wa roho ama pia katika ulimwengu huu wa mwili wa damu na nyama. Hivyo ninawakaribisha wote katika maombi hayo, wanaume na wanawake, watu walio karibu ambao wanaweza kuattend asubuhi ile tunawakaribisha, na wale ambao hawawezi pia kuattend tutakuwa online, tutarusha katika mitandao ya aina mbalimbali. Tutapenda kukukaribisha wewe unayependa kujiunga pamoja na sisi kuomba. Nia yetu kubwa kuwa na hayo maombi. Dr. Reverend Solomon Mwagisa, yeye ndiye muasisi wa maombi hayo ya alfajiri. Ameanza tangu muda mrefu sana, tangu aliporudi kutoka Korea mwaka wa 94, na alikuja kutambulisha ya maombi. Hayo maombi hakupewa nafasi kubwa kwa sababu hatukuanza kwa upana hivi. Na baada ya Mungu kumtunuku cheti cha udokta na kutunga kitabu chake kwa habari ya maombi alfajiri, tumeona pia tuzindue Tanzania nzima. Siku hiyo tutakutana kanisani na tutafanya mambo hayo kwa imani. Tunachoamini ni kwamba Biblia inasema Mungu aliyezaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo hata sisi tunaamini kwamba sisi ni roho. Tunaweza tukaitembelea Tanzania nzima kiroho, tukaanzisha yale maombi, tukazindua hayo maombi kiroho. Mengi sana utapata kujua kama utahudhuria. Tutakuwa na masomo kwa sababu kutakuwa na pointi 3 ambazo tutazizingatia katika hayo maombi. Ninakukaribisha wewe unayenisikiliza, ninapenda kusikia maoni yako, ninapenda kusikia unasema nini, na tutafurahi kuungana pamoja na wewe. Kubwa katika haya maombi, tutaomba kwa ajili ya kanisa, tutaomba kwa ajili ya watoto wetu, tutaomba kwa ajili ya vijana wetu, tutaomba pia kwa ajili ya nchi yetu. Tunatamani kuona nchi yetu ikienda vizuri. Tutaomba kwa ajili ya viongozi wetu wa taifa. Mara zote wamekuwa wakidai na kutuomba kwamba tuwaombee. Sasa ifikie wakati ambapo kanisa liwe na majibu ya ulimwengu, na majibu haya hatuwezi kuyapata isipokuwa tumemlingani Mungu. Hivyo ndivyo walivyofanya watakatifu wa kale, kama ilivyonenwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watanyenyekeza na kuita na kuomba, Mungu anasema ataiponya nchi. Hivyo tumeamua kuianza siku alfajiri. Waswahili wanasema siku njema huonekana asubuhi. Jeshi la Misri lilichunguliwa asubuhi na mapema, na Yesu alifufuka asubuhi na mapema. Zaburi ya 57 mstari wa 6 anasema amka, amka tena uamke kinani asubuhi, alfajiri na mapema. Hivyo ndio maana yetu haswa tunataka kuanza hayo maombi kwa Tanzania nzima. Maombi yetu hayajafungwa katika dini. Kila kanisa ambalo lina mapenzi mema linapenda kumwomba Mungu, tunawakaribisha. Si wa TAG tu peke yao, mwili wa Kristo ni mpana hapa Tanzania. Hivyo tunawakaribisha, karibuni sana. Tutafurahi kuwa pamoja na ninyi, tutafurahi kuungana na nyinyi, tutafurahi pia kupata support yenu, ama ya ushauri, ama ya jambo lolote lile ambalo Mungu atakuongoza. Nawatakia kila la heri, nawatakia mwaka wa furaha na mwaka wa ushindi katika maombi. Roho Mtakatifu atamimina roho ya maombi ndani yenu, na sisi tunaamini tutapaa kwa mbawa kama tai, kama linavyosema neno la Mungu. Amani kwako Tanzania mwenzangu.
BTVONLINE Gospel Fest.